Kipindi kifupi waje hawa wapange. Hiyo ndio itatusaidia
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa wiki moja kwa taasisi za ardhi, mipango miji pamoja na wakala wa ujenzi Zanzibar kukamilisha utaratibu utakaowezesha kuanza kwa ujenzi wa majengo ya taasisi za serikali katika mji mpya wa Dodoma. Amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo lililotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar la kuanza kwa ujenzi wa ofisi zake ikizingatia ile ya uratibu wa shughuli za serikali iliyoko jijini Dar es Salaam ihamie Dodoma ndani ya kipindi kifupi.
na maelekezo ya serikali ambayo yalitolewa yote yazingatiwe, maana sisi tumeacha kwenye mafaili
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara maalum ya kutembelea eneo lililokabidhiwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kujenga ofisi zake katika eneo la mji mpya wa Mahoma Makulu, kilomita takriban 17 nje kidogo ya jiji la Dodoma. Amesema watendaji wa taasisi hizo wanapaswa kuanza kazi hiyo mara moja kwa vile baadhi ya miundombinu kwenye eneo hilo la mji mpya imeanza kutekelezwa, ikiwemo miundombinu ya barabara, huduma za umeme, ikifuatiwa na miundombinu ya maji hapo baadaye.
mengine, lakini sisi tukisubiri kwamba mpaka kila kitu kikamilike hapa ndio tuanze process even ya kupanga eneo, hatutakuwa sawa. Sasa mimi naagiza kwamba tukirudi tukutane nao hao watu tuwape maelekezo. La leo lifanywe leo, tuna mambo mengi. Haiwezekani kwamba hapa waziri mkuu aje atupangie sisi hapa. Watu wetu tunao, waletwe hapa waje wapange ili eneo letu. Na hizo taasisi.
Alitahadharisha kwamba wale watendaji waliopewa jukumu la kusimamia maelekezo yote yanayokuwa yakitolewa na serikali lazima yatekelezwe ipasavyo na kwa wakati. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ameelezea kufurahishwa kwake na eneo zuri na kubwa iliyopatiwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za taasisi zake mbalimbali. Mapema mkurugenzi wa idara ya uratibu wa shughuli za serikali SMT na SMZ ndugu Khalid Bakari Hamdani alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba eneo hilo lina ukubwa wa hekta 33. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuhamishia makao makuu ya shughuli za serikali mkoani Dodoma, katikati ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huo uliokwenda sambamba na kuzingatia wazo la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilolitoa mwanzoni mwa miaka ya 60. Kikosi kazi cha kuhamia Dodoma tayari kimeanza kuwajibika mara tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza shughuli za serikali zihamie Dodoma mnamo tarehe 25 Julai mwaka 2016. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.